Hakika ni msiba mzito akutangazwa kifo cha Rais John Magufuli. Viongozi wa dini na watu mbalimbali wamezungumzia habari hiyo ya kufariki dunia kwa kiongozi wa nchi, huku akimtaja hayati kama mfano ambao ulikubalika kila kona ya ulimwengu. Mwananchi Digital imefanya mahojiano na viongozi wa dini, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dodoma Alhaji Mustapha Rajab na Askofu mkuu wa kanisa la Phildelpha Gospel Assembly Yohana Masinga, ambao kwa pamoja wamezungumza kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Rais tunakumbuka kipindi, kwa sababu alikuwa ni muumini mhudhuriaji mzuri katika vipindi vya ibada kanisani. Ndani ya kanisa aliwaambia, alimuomba baba askofu wa kanisa la Chamwino kwamba bwana, wewe hapa mna sehemu ya ibada nzuri, lakini tuna wenzetu Waislamu nao mnaonaje tukiendeleza mchango, na nakuomba uniruhusu baba askofu, na nadhani kitu kama sikosei, na mimi niendeshe harambee kanisani kwa ajili ya kujenga msikiti ambao nao utakuwa na sura nzuri na utaleta mandhari nzuri hapa Chamwino. Tumeshuhudia msikiti mzuri ambao juu kuna ofisi nzuri ambayo hata Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania akija Dodoma anakwenda kufanya kazi zake pale, na ambapo anakuwa hayupo basi mara nyingi mimi nipo pale kwa ajili ya kuwasikiliza hawa na wale ambao watahitaji kuonana, lakini hata kukiwa kuna mialiko mbalimbali ya Ikulu inakuwa ni wepesi kufika pale kwa Mheshimiwa Rais na kutekeleza majukumu tunapokuwa katika kituo cha msikiti ambacho ndio ilikuwa mwisho wa uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Alimalizia pale katika kuzindua na kufungua msikiti ule wa Chamwino ambao unajulikana kuwa ni Masjid Sheikh Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana. Nashukuru sana.
Katika masuala ya kidini au ya kiroho, ningependa kusema kwa sisi viongozi wa kiroho kwanza kabisa ninapenda kushukuru sana kwamba kwa wakati mfupi ambao tumekuwa naye tumeweza kusoma kitu kwamba rais wetu alikuwa mcha Mungu. Nikisema mcha Mungu kwa sababu tangu alipochukua tu madaraka lugha yake ilikuwa mtangulizeni Mungu. Na nikiangalia pia nafikiri inaweza ikawa ni hotuba yake ya mwisho ambayo pia ameweza kuongea kwamba alipokuwa anazungumzia swala la ugonjwa kwamba watu wanakufa tu, unaweza ukafa kwa malaria, unaweza ukafa kwa kansa, lakini akazungumza kwamba Watanzania washikamane na Mungu. Hicho ndicho kitu, mpaka akasema kwamba hilo ndilo jambo ninalowaachia, mwaminini Mungu, mtangulizeni Mungu, mshikeni Mungu. Sasa kwa jinsi hii ni vigumu sana kwa wanasiasa kupata kiongozi ambaye anaweza kupambanua swala la siasa na swala la maendeleo, lakini akaweza kujua kwamba chanzo cha maendeleo na chanzo cha kufanikiwa kwa taifa ni Mungu. Kwa hilo na kwa upande wangu ningependa kulizungumzia zaidi sana, na ningeliomba kwa wale watakaokuja jambo hili Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni hayati sasa ameweka msingi kwamba viongozi wa taifa wakitaka kufanikiwa na kufanikisha mambo mengi ya maendeleo, Mungu awe mbele badala ya wao kuwa mbele. Asante.
Ushauri wangu kwa viongozi waliobaki na kwa Watanzania kwa ujumla ni kuenzi na kuyaishi yale mema mazuri yote tulioachiwa na kuyakamilisha yale yote aliyoyaanza Mheshimiwa Rais kabla ya kuangalia mambo mengine. Naamini Mheshimiwa Rais kaacha wanafunzi, viongozi waliobakia wote ni wanafunzi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na wenyewe wanakiri hilo na wamekiri hilo mara kadhaa. Kwa hiyo wayaenzi yale mazuri. Lakini lingine nitoe pia usia wangu kama alivyonipa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali kwamba waumini wote wa dini zote wawe na subra na uvumilivu, tuendeleze mshikamano, upendo na tuyaenzi na tuyaishi yale yote ambayo Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kauli zake za mara kwa mara kumtanguliza sana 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 Mungu mbele katika kila jambo.
Viongozi waliobaki ningependa kuwashauri kwanza kabisa, huu msiba ni mzito. Ninaomba wawe watulivu na wawe watulivu na wakubali, na kila mmoja atumie kipawa chake ambacho Mungu amempa.
Dr. John Magufuli Mungu alimpa kipawa. Hicho ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kuwa na maono sio kitu cha kawaida, ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo watumie vipawa vyao ambavyo Mungu amewapa kwa ajili ya kulinufaisha taifa badala ya kujinufaisha wao wenyewe. Hilo ndilo napenda kushauri tu kwa viongozi waliobaki.